Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Na wasalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana Yesu. Ndugu mtazamaji, naomba nikukaribishe kwenye channel yetu ya Yosh Testimony TV, maana yake ushuhuda wa Yesu, inayofundisha na kuhubiri neno la ufalme wa mbinguni hapa duniani. Mpendwa mtazamaji, naomba ulipokee neno la Mungu moyoni mwako, lifanye kazi katika maisha yako ya kila siku sawa sawa na yanenavyo maandiko. Somo letu la leo, somo la 18, ni mwendelezo wa masomo yetu katika waraka wa Waebrania. Na sasa tunaingia kwenye kitovu cha waraka ambao ni sura ya 7 ambayo inahusu ukuhani wa Yesu. Na leo tutafanya sehemu ya mwanzo kama utangulizi, na kichwa cha somo letu itakuwa ni utaratibu wa ukuhani wa Melkizedek. Sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Kama somo la mwanzo tutakuwa na vipengele vinne. Kwanza ni utangulizi mfupi, alafu tutaangalia tatizo la ukuhani wa Kristo kwa Waebrania au Wakristo wa Kiebrania walivyokuwa wanaona changamoto kumkubali Yesu kama kuhani. Alafu tutaangalia Melkizedek na uhusiano wake na ukuhani wa Walawi. Alafu tutahitimisha somo letu. Mwandishi wa Waebrania sasa anaeleza mada ambayo alianzisha katika Waebrania sura ya 2 mstari wa 17, ambapo alisema Yesu ni kuhani wetu mkuu. Alafu alianzisha tena na kuijadili hii mada katika sura ya 5 mpaka mstari wa 10 aliposimama ghafla, kwa sababu aliona wasikilizaji wake wamekuwa na uvivu wa kusikia. Kwa maana nyingine, walikuwa hawataki kusikia habari ya kuhani Yesu kama kuhani mkuu, na sasa anairudia tena. Na katika kipindi cha kati ya sura ya 5 na sasa, ilibidi awaonye juu ya uchanga wao wa kiroho na matatizo yanaweza kutokana na kutokuwa katika imani yao, au mojawapo ikiwa ni kurudi nyuma, na mwishowe kama tulivyoona katika sura ya 6 ni kule kuasi imani au kukengeuka. Yote ni matokeo ya kukaa mchanga kiroho. Kwa hiyo kitu cha pili cha kuangalia ni lile tatizo waliokuwa nalo Wakristo wa Kiebrania kuhusu ukuhani wa Yesu. Wakristo wa Kiebrania kwa ujumla wao au kwa asili walikuwa wanampenda Yesu kama kuhani wao mkuu, lakini walikuwa na pingamizi kubwa la kiakili kuhusu dhana hiyo. Hii ilitokana na sababu ya kwamba Yesu hakutoka katika kabila la makuhani, hakuwa Mlawi, na wala hakutoka katika familia ya ukuhani, familia ya Aaron, ya Haruni. Sasa hili lilikuwa linawawekea kipingamizi fulani kiakili, intellectually walikuwa wanashindwa kukubali au kuelewa anawezaje kuwa kuhani mtu ambaye hayuko kwenye mpango wa Mungu wa ukuhani. Na tufahamu kwa waumini wa dini ya Kiyahudi, kuhani au makuhani walikuwa ni watu wa muhimu sana, kama tulivyoona huko nyuma.
Usingeweza kupeleka dhabihu mbele za Mungu bila kupitia kwa kuhani. Na kama taifa, dhabihu kwa ajili ya ondoleo la dhambi au kwa taifa ilikuwa inafanywa na kuhani mkuu. Kwa hiyo nafasi yake ilikuwa ni ya juu sana, na walikuwa hawaoni kama mtu anaweza kaibuka popote akaitwa kuhani mkuu. Kwa hiyo mwandishi alitaka kuondoa hii tatizo ambalo Wakristo wa Kiebrania walikuwa nalo kuhusu Injili kwa ujumla. Na kama tunavyojua, matatizo ya kiakili namna hii yalikuwepo, na hii ni mojawapo ya sababu iliyowazuia kuendelea hadi kukomaa. Kuna mambo ambayo yalijengwa katika ufahamu wao kwa muda mrefu, na kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kuachana nayo. Na vivyo hivyo hata watu wa sasa wengi wanakwama juu ya masuala ya kiakili ambayo yangeweza kutatuliwa na kuwaruhusu kumwamini Yesu na kuokoka. Tumekutana na Wakristo au watu kanisani ambao kwenye masuala kama vile uumbaji na nadharia ya mageuzi, mambo ya creation na evolution wanavyoita, inawapa tatizo kubwa la kumwamini Yesu na uhalali wa miujiza vile vile na kuhamisha watu kadhaa, na kwa hiyo inawafanya wasiweze kumwamini Yesu na kumfuata. Sura hii ya 7 pia itaonyesha jinsi sahihi ya kuchambua taasisi za Agano la Kale za ukuhani na sheria. Kwa hiyo kitu cha pili ambacho tunapaswa kuangalia hapa kwenye utangulizi, nauita utangulizi, mistari 10 ya kwanza, ni Melkizedeki na uhusiano wake na ukuhani wa Haruni. Kwa hiyo mwandishi sasa atajenga hoja ambayo itaweza kuwafungua hawa Waebrania juu ya uhalali wa Yesu kuwa mkuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki ambao ni tofauti na mfano wa Walawi na Haruni. Kwa mistari mitatu ya kwanza tusome, inatukumbusha kile tunachojua kuhusu Melkizedeki kutoka Mwanzo sura ya 14 mstari wa 18 mpaka wa 20. Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salem, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Abraham alipokuwa akirudi kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Abraham alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salem. Maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, adumu kuhani milele. Kwa kifupi ni kwamba Melkizedeki inavyoelezwa katika Mwanzo sura ya 14 alikutana na Abraham akirudi kutoka kuwaua wafalme. Baada ya Abraham kushinda muungano wa wafalme waliomchukua mpwa wake Lutu mateka, alikutana na kuhani wa ajabu aliyeitwa Melkizedeki, ambaye pia alikuwa mfalme juu ya mji wa Salem, jina la kale la mji wa Yerusalemu. Kuhani wa huyu Melkizedeki inavyoonekana au inavyoitwa, alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu zaidi. Melkizedeki hakuwa tu mwabudu Mungu, yani hakuwa mtu wa kawaida anayemwabudu Mungu wa kweli, alikuwa na cheo cha ukuhani wa Mungu aliye juu zaidi. Ukuu wa Mungu ulikuza ukuu wa ukuhani wa Melkizedeki. Ukuhani wowote unatathminiwa kulingana na Hadhi ya Mungu anayeabudiwa au anayehudumiwa, ambayo ina maana kwamba Mungu wa Melkizedeki lazima alikuwa wa namna ya kuinuliwa sana. Ndio maana anaitwa ni kuhani wa Mungu aliye juu zaidi. Naye kwenye mstari ule inasema naye akambariki. Melkizedeki akambariki Abraham, na Abraham akampa Melkizedeki sehemu ya 10, ambayo ni sehemu ya 10 ya vitu vyote, nyara zote za vita, kama ilivyotajwa katika Mwanzo sura ya 14 mstari wa 20. Kwa hiyo hapa tunaona sehemu ya kwanza anapotajwa huyu kuhani Melkizedeki. Alikutana na Abraham akitoka vitani akambariki, na Abraham akampa sehemu ya 10 ya nyara zote alizokuwa amepata huko vitani. Na jina Melkizedeki linamaanisha mfalme wa haki, ndio ilivyoandikwa kwenye maneno haya. Na pia alikuwa mfalme wa amani, maana alikuwa mfalme wa Salem, ambayo maana yake ni amani. Kwa hiyo mpangilio wa majina haya ni muhimu. Kwanza, Melkizedeki katika jina lake mwenyewe aliitwa mfalme wa haki, kisha akaitwa mfalme wa amani. Kama kawaida, haki huja kabla ya amani, au amani inafuata haki. Kama hakuna haki, huwezi kupata amani. Kwa hiyo haki ndiyo njia pekee ya kweli ya amani. Kwa hiyo ili haya majina Melkizedeki mfalme wa Salem inasema inaonyesha mfalme wa haki anayetawala mji wa amani au amani. Kweli kwamba majina haya yana maana na kwamba Roho Mtakatifu anaeleza maana yake, inaonyesha kwamba kila neno ni muhimu na limevuviwa na Mungu. Hilo ni moja. La pili, limesemwa pale kwenye kifungu tulichosema kwamba alikuwa bila mama bila baba, au bila baba bila mama. Hakuna chochote kinachosemwa kwenye Biblia kuhusu nasaba ya Melkizedeki, hasa katika hiki kifungu cha sura ya 14, lakini hakuna mahali popote kwenye Biblia hana baba wala mama, hana mwanzo wa siku wala mwisho wa maisha. Hili ni kitu muhimu vile vile kimewekwa hapa kwa makusudi, ingawa karibu wafafanuzi wengi hawakubaliani juu ya jambo hili, lakini wengi wanafikiri kwamba bila baba, bila mama, bila nasaba, hana mwanzo wa siku wala mwisho wa maisha, lakini kafanywa kama mwana wa Mungu. Ina maana kwamba Melkizedeki alikuwa mtu wa mbinguni, au ni muonekano wa Yesu mwenyewe kabla kufanyika mwili. Tuliona pale kwenye sura ya kwanza tulipozungumzia malaika kwamba kuna wakati malaika wa Bwana, kuna malaika wa Bwana ambaye alikuwa ni Yesu akiwa katika umbo la binadamu kabla hajazaliwa. Kwa hiyo watu wengine wanasema Melkizedeki alikuwa ni kiumbe cha mbinguni, alikuwa ni Yesu kabla ya kuzaliwa kwake au kuja duniani kama mwanadamu. Alafu Melkizedeki alifanywa kama mwana wa Mungu. Kwa kweli si kwamba Yesu ana aina ya ukuu wa Melkizedeki, badala yake Melkizedeki ana aina ya ukuu wa Yesu. Kitu cha pili hapo hapo, anabakia kuwa kuhani daima.
Hii inaweza kumaanisha kuendelea kwa utaratibu wa ukuhani wa Melkizedeki, au ni ushahidi kwamba Melkizedeki alikuwa Yesu akitokea katika Agano la Kale. Ukuhani wa Yesu unabaki hadi leo na hata umilele. Kwa hiyo linalofuata sasa ni kusoma mistari iliyobaki, mstari wa 4 mpaka wa 10, ili kuonyesha ambao kwa mwandishi anataka kuonyesha kwamba Melkizedeki ni mkuu kuliko Ibrahim kwa sababu Ibrahim alitoa zaka kwa Melkizedeki na kwa sababu Melkizedeki alimbariki Ibrahimu. Ndio hoja iliyojengwa katika mistari hii, hoja kubwa iliyojengwa katika mistari wa 4 mpaka wa 10 kwamba Melkizedeki ni mkuu kuliko Abraham na kwa sababu Melkizedeki alimbariki Abraham vile vile ni mkuu kuliko Abraham. Kwa tutasoma mstari wa 4 mpaka wa 10. Basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Abraham baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara. Na kama wana wa Lawi nao wale waupatao ukuhani wana amri kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoa katika uzao wa Abrahamu. Bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa kuwa umetoka kwa hao, alitoa sehemu ya 10 kwa Abrahamu, akambariki yeye aliye na ile ahadi. Wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Na hapa wanadamu wapatikanao na kufa hutoa sehemu ya 10, lakini bali huko yeye ashuhudiaye yuko hai. Tena yaweza kusema ya kuwa kwa njia ya Abraham hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa sababu alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Hapa cha kwanza ni kwamba Abrahamu alitoa sehemu ya 10 ya nyara, na wana wa Lawi wana amri ya kupokea zaka kutoka kwa watu kulingana na sheria. Ukuhani wa Lawi ulipokea sehemu ya 10 kutoka kwa Israeli kama amri. Abraham kwa hiari yake alitoa sehemu ya 10 ya nyara kwa Melkizedeki. Hilo linafanya utoaji wa Abraham kuwa kwa Melkizedeki kuwa mkubwa zaidi kuliko utoaji wa wana wa Israeli kwa Lawi na wanawe makuhani wa Israeli. Ile zaka ya ukuhani ulioanzishwa na Musa. Hiyo ni pointi ya kwanza ambayo anaiweka vizuri kama Abraham alitoa kwa hiari sehemu ya 10 ya nyara zake kumpa Melkizedeki. Kwa hiyo utoaji wake ni bora au ni mkuu kuliko utoaji unaotolewa na wana wa Israeli kwa kuhani wao ambao ni kwa sababu ya amri. Pili, sehemu ya 10 ya nyara. Nyara ni sehemu ya juu katika lundo la vitu vyote ambavyo vinakuwa vimetekwa. Kwa hiyo Abraham alipotoa zaka kwa Melkizedeki, kihalisia aliiondoa kileleni kwenye ile lundo, na kwa hiyo alitoa kilicho bora kwa ujumla wake. Na mwisho tunaona kwamba hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10 kwa mkono wa Ibrahimu. Yeye anaisema kwamba kwa kuwa Abraham alitoa kwa Melkizedeki. Basi na maana na uzao wake Walawi walitoa zaka kwa Melkizedeki kupitia Abraham, kwa sababu wakati huo walikuwa viunoni mwake. Kwa hiyo vile vile hii inaonyesha kwamba ukuhani wa Melkizedeki ni bora, kwa sababu hata ukuhani wa Lawi unalazimika au unatoa zaka tena kwa hiari, wakati huo sio kulazimika, ulitoa zaka kwa ukuhani wa Melkizedeki. Kwa hiyo ina maana ukuhani wa Melkizedeki ni bora. Kwa hiyo kifungu cha maneno vivyo hivyo katika Waebrania hii mstari wa 9, mwandishi wa Waebrania anajua kwamba anafanya jambo la mafumbo, kwa hiyo hataki kuchukuliwa kihalisia sana. Mwisho tumeona inasema kwamba mdogo hubarikiwa na mkuu. Kanuni hii pia inaonyesha kwamba Melkizedeki alikuwa mkuu kuliko Abraham, kwa sababu alimbariki Abraham. Kwa upande wake Abraham alikubali kubarikiwa na Melkizedeki. Kwa hiyo na baraka inayozungumzwa hapa sio kutakia mema kwa urahisi kama wengine tunavyofanya siku hizi, ambavyo naweza kufanya na watu wa chini kuliko wakubwa. Hii baraka inayozungumzwa hapa ni tendo la mtu aliyepewa mamlaka kutangaza nia ya Mungu ya kumpa mwingine mambo mema. Kwa hiyo ilikuwa inatoka kwa mkubwa kwenda kwa mdogo. Na kwa hiyo kwa kuwa Melkizedeki alimbariki Abrahamu, ina maana Melkizedeki ni mkubwa kuliko Abrahamu. Kwa hiyo mwandishi anaishia hapo kwa kuwa amemaliza hoja yake ya kuonyesha kwamba ukuhani wa Melkizedeki ni bora kuliko ukuhani wa Haruni wa Walawi. Ndugu mtazamaji, kama hujakata shauri kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, naomba ufikirie hilo jambo. Maneno yaliyozungumzwa hapa kwa ujumla wake yanakuonyesha kwamba Yesu ndio suluhisho la hali yako ya kiroho, na Yesu ndio atakukomboa na dhambi ambayo unayo, na ataweza kukupatanisha na Mungu kwa kuwa yeye ndio kuhani mkuu. Kwa hiyo nakuomba urudie hii sala ninayosema, na mwisho wake utapata uzima wa milele na utapatanishwa na Mungu wako na utakuwa mrithi wa ahadi za Mungu. Baba wa mbinguni, natambua kwamba mimi ni mwenye dhambi na nimevunja sheria zako. Naelewa kwamba dhambi yangu imenitenga na wewe na kuomba msamaha wa dhambi. Ninakubali ukweli kwamba mwanao Yesu Kristo alikufa kwa ajili yangu, alifufuka na yuko hai leo na ananisikia maombi yangu haya. Sasa ninafungua moyo wangu na kumwalika Yesu ndani awe Bwana na Mwokozi wangu. Naomba akatawale moyo wangu ili mapenzi yako kamili yatimie katika maisha yangu. Katika jina la Yesu naomba haya na kuamini. Amina.